Tunazungumza ndoa ya kibibilia. Amen.
Amina.
Ndoa ya kibibilia. Kwa hiyo tunapata ndoa ni muunganiko wa kipekee. Hii usisahau, wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni muunganiko wa kipekee. Hiyo nimekuwekea hiyo tu, usisahau. Tena wa kiagano kati ya mwanamume na mwanamke. Na huu huo unatokana na upendo maalum. Bwana Yesu asifiwe. Kinachowaunganisha huu muunganiko ni upendo maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amina.
Upendo utakaompenda nao mke wako, upendo utakaompenda nao mume wako ni tofauti na upendo utakaopenda watoto wako. Upendo unatofautiana. Amen. Ni utatofautiana na zeo unavyosema nampenda mchungaji Frank, lakini sio kama ninavyompenda Chuchu. Si tunaelewana? Amen. Nampenda Anton, lakini sio kama ninavyompenda mume wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo huu muunganiko wa kipekee baina ya mwanamke na mwanamume unaunganishwa na upendo maalum unaowafanya wawili hao wenye jinsia tofauti kuamua kuishi pamoja. Amen.
Amina.
Ule upendo ambao uliona, nilimpenda kaka yangu lakini sio kama ninavyompenda huyu. Kwa hiyo huyu ninaweza kuanzisha naye maisha. Upendo maalum unaowafanya wawili hao wenye jinsia tofauti kuona na kuamua kuishi pamoja. Na Biblia inasema natokea hapo wanakuwa sio wawili tena bali mwili mmoja. Tunapata katika Mwanzo 2:20 na Mwanzo 2:24. Mwanzo 2:24. Biblia inasema kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa ni muunganiko, tunapozungumza ndoa, ndoa ni muunganiko wa kipekee kabisa wa kiagano kati ya mwanamume na mwanamke utokanao na upendo maalum unaowafanya wawili hao wenye jinsia tofauti kuona ni muhimu kwao kuishi pamoja, na tokea hapo sio wawili tena bali wanakuwa mwili mmoja. Sasa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 kuna mambo mawili makubwa tunayapata hapo kwenye huo mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mwanamume atamwacha baba yake na mama naye ataambatana. Jambo la kwanza kuna kuambatana. Bwana Yesu asifiwe. Kuambatana. Haleluya. Jambo la kwanza ni kuambatana. Tukizungumza kuambatana, kuna mtu anaelewa? Bwana ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoona kwenye muunganiko huo uliowaunganisha wawili kwenye upendo maalum kabisa uliowafanya wakaamua kuishi pamoja, na tunapowaona hatuwaoni wawili tena bali mmoja. Cha kwanza kikubwa katika hao wawili ambao sasa ni mmoja ni kuambatana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kuambatana, swala la kuambatana linawataka wawili hao kuachana na taratibu kabisa za kuendesha familia yao. Amina. Amina. Tunapozungumza kuambatana, ninataka wawili hawa ambao sio wawili tena bali mmoja. Tunaelewana eh? Kuachana na taratibu za kuendesha familia kutokana na familia ambao walizozaliwa na kulelewa. Tunaelewana? Yaani zile mila, desturi, taratibu ulizokulia nazo kwenu, kwa wazazi wako, kwa walezi wako, kwa jamii iliyokuwa imekuzunguka, ule upendo maalum uliokuunganisha na huyu baba, uliokuunganisha na huyu mama, na nyinyi sio wawili tena, bali tunamuona mmoja. Hapa tunataka tuanze kuona upya wa kuambatana. Amina.
Mm.
Kuambatana kwenu sasa kunakuja kwa nyinyi wawili ambao ni mmoja, kuachana kabisa na taratibu za kuendesha familia yenu kwa matakwa au kwa kuangalia zile nini zile familia mlizotoka kwazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiki ni kitu cha msingi sana. Amen.
Mm.
Kuachana na taratibu hizo kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo mnaweza kuambatana. Msipokubali kuacha, kuambatana kwenu kutakuwa na shida huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kusikia mtu anasema, mimi babangu alikuwa hafanyi hivi. Yule ni baba yako. Mama yangu alikuwa afanyiwe hivi. Tunaelewana? Yule ni mama yako. Amen.
Amen.
Baba yangu mama yangu aliishi hivi. Ile ni ya kwao, hii ni ya kwako. Kilichokuunganisha hapa sio upendo uliokutoka kwa baba yako, ni upendo uliokusukuma wa kimaalum kabisa kuishi Chuku na Judi. Sasa ifike mahali Judi, kubali yale uliokula kwa mzee Urasa na mama Urasa. Amen.
Mm.
Yale ili niweze kuambatana na Chuku, yale yafe kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale ya kule kwetu Machame, sijui hivi ya kule yafe kwanza. Unaelewana wapendwa?
Amen.
Mm.
Ndipo naweza kuambatana na Chuku. Na Chuku naye ifike mahali aseme niliolelewa nayo kule ya Kihaya ya Kipare kwanza yafe. Tunaelewana wapendwa?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapa ndipo changamoto nyingi zinaanzia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Kuambatana huku pia kuna wataka wanandoa hawa kuanzisha familia yenye utaratibu wao usioingiliwa na wazazi, marafiki, ndugu, isipokuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnapoanza ya kwenu, anzeni fresh ya kwenu. Ila kama yapo ya wazazi ambayo inaweza kawa msaada, tunaelewana? Lakini sio yote. Tunaelewana mapendo? Amen.
Amina.
Yapo kama, lakini kama wala yaani mnaweza kujadili, si ndio? Mnataka kuanzisha mfumo wa familia yenu nyinyi ili muweze kuambatana. Tunapozungumza kuambatana, ni mtu ambaye mnakwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mnakwenda pamoja, mna nia mamoja, nyinyi mnaambatana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Rudia hiyo ya pili. Kuanzisha familia.
Kuanzisha kuambatana huku pia kuna wataka wanandoa hawa kuanzisha familia yenye utaratibu wao usioingiliwa na wazazi, amen, marafiki, ndugu na kadhalika. Maana yake hii, wanandoa wanakuwa na nia moja katika kuendesha maisha. Hapa tunasema hawa wanaambatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema hawa wanafanyaje? Hapa ndipo kuambatana kunapatikana. Kama ukija na mifumo ya kuendesha familia yako kama baba yako alivyoendesha ya kwenu huko, hapa kwa wewe Kasele na Letina, ukileta Kasele na mambo ya mzee Edward ukamletea ukaani yale ambayo mzee Edward ulimwona akiendesha familia ya mama Kasele, ukaingia nayo kwa Letina, mtakuwa confused. Tunaelewana? Lazima na yeye atakuletea na yeye ya mama yake na baba yake waliishije. Tunaelewana?
Mm.
Amen.
Mm.
Atakuletea na baba yake na mama yake waliishije.
Walishindi.
Hapa kunakuwa hakuna kuambatana, never ever. Hakuna kuambatana hapa. Kwa sababu kuambatana maana yake ni wanandoa wanakuwa na nia moja katika kuendesha maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini pia hawa wanandoa wanaweza kujadili mifumo ya maisha ya ndoa kutoka pande zote mbili za familia watokazo, kama wataona zina manufaa na zina Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, tunapozungumza ndoa, ndoa inabeba mustakabali ya maisha ya wanandoa husika. Amen. Ndoa inabeba mustakabali wa wanandoa husika.
Husika.
Haleluya. Watoto watakaozaliwa hapo kwa ujumla, hiyo ndoa ikajengwa katika misingi iliyo imara, itazaa familia iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Itazaa familia iliyo bora. Hapo tunapata maana ya kuambatana ni kuwa na nia moja, kuacha kabisa taratibu za kuendesha familia yenu katika mitizamo ya mlikozaliwa na kulelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba mbili, kwenye hiyo habari tunaona Adamu alipomwacha baba yake na mama yake, yaani sorry, mwanaume anapomwacha baba yake na mama yake, anapoambatana na mkewe, nao wanakuwa mwili. Cha kwanza kuambatana, cha pili kuwa mwili. Kwenye kuambatana huku kukifanikiwa kwa 100%, Bwana Yesu asifiwe, tunaupata huu mwili ulio strong. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Huu mwili mmoja tutauona katika uimara wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo tukasema sio wawili tena bali, lakini ndoa nyingi leo sio mmoja, si tunaelewana? Kwa sababu hakuna kuambatana, sababu kila mtu ana ya kwake. Haleluya.
Amen.
Kila mtu ana nia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana matakwa yake, namna ya kuendesha hiyo ndoa. Kila mtu anataka kuipeleka anavyotaka yeye. Kwa hapa hatupati mwili mmoja kwa sababu kuambatana kulikosekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuambatana kwenye ile nia moja kulikosekana, kuwa mwili mmoja pia nako hatukupati. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Utabaki tu tunawaona, lakini kila mtu anapita na njia zake. Ili tuupate mwili mmoja, kuambatana ni kwa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Uje ukae hapa karibu. Kaa mbali sasa nanitenga afu na ndoa. Naonyesha picha mbaya.
Safi kabisa. Haleluya. Amina.
Pia haipo. Hapa nilikuwa pia napendeza hapo
Safi kabisa, inapendeza, inapendeza.
Nimenunua soda moja.
Mm.
Anakataa mwenzake.
Nimenunua soda moja.
Safi kabisa kweli, naona mwili mmoja.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Kwa tunaposema kuwa mwili mmoja, tunamaanisha ni umoja wa watu wawili wa jinsia tofauti, me na ke, unaokamilishwa na tendo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Kuwa mwili mmoja. Haleluya.
Amen.
Kuwa mwili
Moja.
mmoja huku kunaletwa na umoja wa wale watu wawili wenye jinsia mbili, me na ke, amina, na kukamilishwa na tendo la ndoa.
Tofauti. Mm.
Tendo la ndoa huwa ndio ishara ya hilo agano linaloleta umoja na kuambatana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi unajua hapa si tuko wanandoa, ukikosekana kuambatana, hata tendo la ndoa linakosekana, kwa hata ule umoja wa mwili unakosekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu kinachounganisha lile agano ni tendo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo huwa ndio tendo la ndoa, huwa ndio ishara ya hilo agano linaloleta umoja. Haleluya. Kwa kule kuwa wanandoa, unajifunga kuwa na mahusiano ya tendo la ndoa na mtu mmoja ambaye ni mwenzi wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ndio kunakamilisha lile agano. Haleluya. Amen.
Tunaelewana?
Ndio.
Waebrania 13:4.
Lakini mwalimu umeniacha kidogo.
Ngoja. Waebrania 13.
Amalizia.
Narudia.
Eh.
Kuwa mwili mmoja ni umoja wa watu wawili wa jinsia tofauti. Amina. Huku kufanyika mwili mmoja ambapo kama unakumbuka kwenye utangulizi tulisema ndoa ni muunganiko wa kipekee wa kiagano. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Wa kiagano. Ili agano linawekwa na nini? Na tendo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Amen. Sasa kuna muda kuna wachungaji fulani kwa yaani kuna masomo mengine wachungaji wengine wanafundisha anasema wewe jichunguze mpaka umekuja kuoa uliingia maagano mangapi? Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Tunaelewana?
Ndio.
Amen. Ni vitu vya muhimu sana.
Mm.
Mpaka umekuja kuishi na huyo baba, ni maagano mangapi uliyapita hapo nyuma? Kwa sababu kinachoashiria agano ni lile tendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Amen. Mpaka umempata huyo mke wako, maagano mangapi umepita? Mpaka umempata mume wako, maagano mangapi umepita? Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Tutakuja kuangalia huko mbele, Mungu atatupa na nafasi ya muda. Naenda haraka sababu tumechelewa kidogo pia kuanza. Kwa hiyo kwa kuwa kule wanandoa kule hayo mahusiano ya tendo la ndoa na mwenzi wako ndio yanatengeneza ule mwili mmoja.
Mmoja.
Tusome Ebrania 13:4, waraka wa Ebrania 13:4. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu na malazi yawe Niishie tu hiyo a yake.
Wote. Safi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia nini? Malazi yao safi. Ndio yanaunganisha ule mwili tunaupata. Hawa watu wameamua kuambatana, wameamua kuwa na nia moja. Amina. Ehe, naamua kuacha mambo ya baba yangu na mila na desturi za kwetu. Leo unaamua kuacha mila na desturi za kwenu. Tunaamua kuambatana, tunakuwa na nia moja, kutengeneza kitu fresh cha kwetu. Iko kinaunganishwa na agano ambalo tumezungumza ni tendo la nini? Nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema nitaenda kwa haraka haraka. Hapa tuko tunaangalia ndoa. Kwa tumepata ndoa ni muunganiko wa kipekee kabisa kabisa kwa watu wawili wenye jinsia tofauti ambao wanaunganishwa na upendo maalum kabisa wanaofanya wawili kuwa mwili mmoja, ambapo kwa kwenye mwili mmoja tunapata kuambatana na huo kutokee mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuangalia somo ni refu, ni pana, nakwenda haraka haraka sana. Hili somo linakwenda kwenye familia, nakwenda haraka haraka sana. Hebu tuangalie nani mwanzilishi wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuona ndoa ni nini, hebu tuangalie nani mwanzilishi wa ndoa. Nani mwanzilishi wa ndoa au muasisi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sasa hata kimuuliza kila mtu anafahamu. Amina, kwamba Mungu mwenyewe ndiyo muasisi na mwanzilishi wa nini?
Wa ndoa.
Wa ndoa. Hivyo wapendwa, kama kuna mahali pa sahihi, amina, kwa kuanzia kujifunza habari zinazohusu ndoa, basi ni kwenye neno la Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Yaani kama Mungu ndiye mwanzilishi, amina, basi mahali sahihi pa kupata, amina, mahali sahihi kabisa pa kupata kujifunza, kujua, kutatua kuhusu masuala ya ndoa Basi chanzo ni huyo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chanzo ni huyo mwenyewe. Hapo ndipo mahali sahihi, wapendwa, kwa kujifunza kuhusu ndoa. Hapo tunajua Mungu mwenyewe ndio mwanzilishi kwenye bustani ya Edeni. Ukisoma Mwanzo 1:27-28 tunaona anasema Bwana Mungu akamuumba mtu kwa sura na kwa mfano wake, mwanamke na mwanaume akawaumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Utasoma pia kwa wakati wako Mwanzo 2, unaipata pale Mwanzo 2:18 mpaka 25, utakutana na Mungu anachokifanya pale. Zaburi 84:11, utasoma hii Zaburi 84:11. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wanyima kitu chema. Haleluya. Hapo hata kama ndoa njema unaipata, unataka kitu chema, unataka mwanamume mwema, mwanamume bora, chanzo ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wanyima waendao kwa nini? Kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wanyima waendao kwa ukamilifu. Unajua Mungu aliweka ndani ya kila mwanadamu hitaji la kuwa na mwenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo kila mwanadamu aliumbiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hitaji la kuwa na mwenzi. Napendaga kuambia hata wamama nikikaa nao nawafundisha, nawaambia, ukiona usiku mwanamke umeenda leba ukajifungua, mtoto gani wa kike? Amina. Huyo kwako ni mtoto, lakini ni mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mama fulani. Amen.
Amen.
Tangu day one anakuja. Haleluya.
Amen.
Kama Mungu amekupa mtoto wa kiume tangu siku ya kwanza unamweka kwenye mapaja yako. Mungu amekupa mtoto kwako kama zawadi, lakini inapita. Huyo ni baba wa kesho, ni Mr. fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mume wa Mrs. fulani, wa mke fulani hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata Mungu anachokitegemea kutoka kwa baba, kutoka kwa mama, kwa sababu ameweka hilo hitaji ndani ya mwanadamu tangu anatoka kwenye viuno vya baba yake, tumbo la mama yake miezi 9, akazaliwa katika mwili, hiyo sehemu inakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo haikwepeki. Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu aliweka ndani ya kila mwanadamu hitaji la mwenzi ambalo haliwezi kukiziwa na mzazi. Haleluya.
Amen.
Wala rafiki. Amen.
Amen.
Hilo hitaji kila mwanadamu amewekewa. Unapomuona pale Dorotea, unamuona leo hivyo hivyo. Amina. Haleluya. Lakini Mungu amekupa mke wa mtu, amekupa misezi fulani. Sasa unavyoishi naye hapo, ukiyajua hayo kwamba huyu kwa kuumbwa kwake liko hitaji, itafika wakati majira yake, na wakati ukifika, na ili halitatoshelezwa na mimi mama, halitatoshelezwa na baba yake anayempenda sana leo, anambeba anavyotaka. Unamtengenezaje? Unamwandaje kufikia hatima iliyo nzuri kesho kutwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unamwandaje? Dunia ya leo nakwambia imefika mahali leo tunapozungumza ndoa zimekuwa na changamoto, divorce ni nyingi, changamoto za ndoa ni nyingi, kwa sababu sisi wazazi saa nyingine aidha ni makosa ya wazazi kwa nyuma, lakini pia na Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kitu anyway, mimi nitaizungumza japo kwetu kwa Afrika sio afya sana. Amen? Sio afya sana. Hii wenzetu wazungu, sasa nikasema kwamba kwa kidogo, kwa sehemu wamefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sehemu wajua wenzetu wamefanikiwa. Unajua wazungu ni watu ambao wako, yani wako wazi sana. Amen? Unajua sisi tuliishi maisha fulani ya vitu fulani vya kufichwa kila kitu. Amen?
Amen.
Tulifichwa kila kitu. Unajua tulifichwa? Tulifichwa mpaka tukaambiwa mtoto ananunuliwa. Unaelewana wapendwa? Mtoto ananunuliwa. Mama mtoto anakufuata, mama si una hela naye kanunue. Tulificha, yani tulikuwa tuna vitu vya kuficha ficha. Sasa dunia leo haifichi. Utamficha nyumbani, shuleni anafundishwa kila. Amen. Dunia haiwafichi tena. Yaani hiki kitu nimeona wazungu nimeona siku hizi wana kitu wanaita base nini, ambapo mama aidha ni mjamzito anaelekea kujifungua. Amina. Anapoelekea kujifungua mama lazima tuseme ana watoto wake pale nyumbani, mmoja wawili hivyo, Mungu alivyombariki aliyetangulia kabla ya hiyo mimba. Ni vitu ambavyo mtoto wako wazi sana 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 sana. Yule mtoto hata kama ana miaka 3 4 anashirikishwa. Unaelewana? Anashirikishwa. Mama yako sasa hivi yuko hivi na baada ya muda huu ataleta mtoto, sawa? Na kuna njia hizi za kuzaliwa, aidha kwa operation au njia ya kawaida. Wanaelezwa. Kwa hiyo yani kwao sio tena vitu vya kuwashangaza, tunaelewana? Yaani wala sio vya kuwashangaza tena kivyo. Amen. Na unakuta kabisa mama anaumwa uchungu, anaumwa uchungu, mume wake yuko pale anamplizi, madaktari wanahangaika kule kumhudumia mama, huku kamkumbatia mtoto wake mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Anajifungua mtoto wake mwingine kamkumbatia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo unakuta na miaka 4 au 5. Tunaelewana? Amen. Kamkumbatia hapa. Yule mtoto anamnani mama yake, yani anampa pole, sawa? Yaani anamtia moyo mama. Amina. Na huku baba naye anamtia moyo mama. Amen. Nafikiri huyu mtoto akija kupata mke wake atamnyanyasa na kumtesa leo kama mama yake anavyonyanyasika hata kwenye uzazi. Amen. Atamheshimu mwanamke tangu anapokuwa. Akimwona binti wa kike hatafanya naye masiara. Tunaelewana? Sisi tunaelewana? Amen. Hatafanya naye masiara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Nipite tu haraka haraka maana mambo ni mengi. Kwa hiyo napenda kuambia kitu kimoja mpendwa. Kama Mungu aliweka ndani ya kila mwanadamu hitaji la kuwa na mwenzi ambalo wewe baba huwezi kulikava, bali baba ambaye yamkini, natolea mfano, nitolee mfano mimi pale nyumbani, sawa? Mungu amenipa watoto wa kike na wa kiume mmoja, lakini Mungu amenipa watoto wengine wa kiume ambao nawalea, sawa? Mungu anachokitamani kukiona, sawa eh? Kwenye malezi yangu mimi na mchungaji Chuku kama baba, tunavyowalea hawa watoto, tunawaandaa kuwa mama bora kesho. Amina. Tunamwandaa Joshua kuja kuwa baba mzuri kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo hiyo inapofika tu wakati Chuku hawezi kwenda kukava hiyo kitu kwa sifa. Tunaelewana wapenzi? Amen. Kwa sababu yuko mwanzilishi wa iko kitu, sio wewe baba, sio wewe mama. Haleluya. Amen. Sasa wewe unatumika kumsaidia anapoelekea pale, aende akawaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapoelekea pale aende akaweje? Kwa ni vizuri sana kina mama kukaa na binti zetu kuambia wewe, sawa, ni mtoto wangu, ni binti yangu, lakini baada ya miaka kadhaa utatoka mikononi mwangu, utaolewa mwanangu, utakuwa na mwenzi wako, utakuwa na mwenzako. Sasa mimi naomba niwaambie, kwa dunia ya leo, ukimficha dunia haifichi, na kama dunia haifichi, kuna vitu konje vitamfundisha, matokeo yake ndio leo tumepata. Tunasema tuko kwenye makanisa ya Wanaoharibikiwa. Amena. Watoto wetu ndio wale, sijui nisemeje, labda akatae mwenye mwelekeze, lakini play part sehemu yako. Amen.
Mm.
Aharibu, sio aharibu kwa kuwa wewe hukuwahi kumwambia.
Mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba haya ni mambo ya majira na nyakati, na sio jambo kwamba geni sana. Amina. Hata mimi na baba yako yalipofika majira Mungu alituunganisha na wewe mwanangu, kwa sababu Mungu ameweka hitaji kwa kila mwanadamu. Basi Mungu najua iko wakati atalikava kwako. Tulia, ngoja wakati wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Amen.
Mm.
Ngoja wakati Mungu naye atakupa wa kwako.
Wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu kama ndio mwasisi wa ndoa, wapendwa, kwa kujifunza, kupata suluhishi, kupata namna ya kuelekeza watoto wetu masuala ya ndoa, tunarudi kwa Mungu.
Mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Yaani wanapenda kusema swali kwamba ni bora ukosee, eh? Kosea kitu chochote lakini usikosee kuoa wala kuolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kosea kitu chochote, usikosee kuoa na kuolewa. Wapendwa, hiyo ni kweli. Kosea kujenga nyumba, utabomoa, utarekebisha. Unajua ndoa za Kikristo sinajua za mkataba, eh? Kilichopewa ruksa ya kuwatenganisha ni nini? Yaani kilichopewa ruksa ya kubomoa hiyo ndoa, na utaomba afe afe. Niseme ukweli, utaomba afe afe. Utaomba akuondoke, hakuondoki. Utaomba akuache upumue, hutapumua.
Mm.
Kosea vyote mpendwa, kosea vyote. Neno ni la muhimu sana, wazazi tujifunze, watoto wetu wasikosee. Tuwafundishe watoto wetu. Biblia inasema kwamba fundisheni watoto wenu na watoto wenu wafundishe watoto wao wasikosee. Wapendwa, ndoa ikiwa ndoano, ndoa inatesa. Ndoa ikiwa ndoano, hakuna ibada. Ndoa ikiwa ndoano, wapendwa, hakuna. Yaani unaweza ukala ugali ukija kushtukia kumbe kwenye sahani umeisha. Usikie hata unaenda wapi. Unaelewana? Mimi nakwambia, ukitaka kujua mwenzi anauma, unaweza ukamkuta kaka yako anafanya kituko hapo, wala kisikuumize, yaani wala kisikufikirie, yaani usikibebe kihivyo. Sikia tetesi. Kaka yako unaweza ukamkuta ti huyu hapa, unaweza ukafunga macho ukaangalia pembeni, maisha yakaendelea. Tetesi za mume wako, tetesi tu. Tutakuuliza mtoto, mbona siku hizi unafunga sana? Kumbe ufungi, unakula na mikono unakula kumbe tabia chakula unajua kinaenda
Wapi?
wala hata sio mfungo. We baba, siku hizi vipi? Eh? Wewe maskini Mungu atakuwa amechanganyika. Unaweza ukapaka mafuta hata mtu asijue kama umepaka mafuta. Kumbe mafuta umepaka. Kumbe mafuta mpaka ngozi inakataa bwana mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aise, kosea kila kitu, usikosee mwenzi. Utakuja kuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Usikosee, inatesa mpendwa. Inaumiza kuliko maumivu. Wewe mwanamke unaweza ukaenda lebo ukatusua, lakini iko siku utaenda utalia na Mungu atasirudi tena. Huyu mwanamke sitaki, asiniguse. Rudi nyumbani. Baada ya miaka miwili, yule yule tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajikuta jamani, wanaposema uchungu mama ukaingia leba mara sita mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uchungu wa kukuta mwenzi wako, sio kukuta, kusikia, hujathibitisha fununu. Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unajua kuna watu wanakataanga mikesha. Kuna watu wanakataanga mikesha tena kwenda kanisani kuomba. Lakini unaweza ukawa na mkesha na mwenzako usiku kucha kuanzia saa 4 za usiku mpaka panakucha hamjalala, mnasuluhisha message moja iliyoingia kwenye simu.
Mm.
Amen.
Amen.
Amina.
Kuanzia saa 4 za usiku mlipoingia kitandani mpaka Makucha majogoo na usingizi ukakata, mnasuluhisha meseji hii. Kwenye ndoa kuna mikesha, kuna mikesha inaitwa mikesha ya dharura. Hulali, amka unieleze. Yaani yuko hulali, amka unieleze, amka, mimi hapa sielewi. Saa 7 jibu bado hajakuridhisha. Saa 8 bado sielewi, yaani hapa mimi sielewi, unajua. Saa 9 bwana niache mimi nachelewa kazini. Kazini ndio kwa bwana hata kazi wache. Hata kama kazi bora hakuna kwenda. Yaani si hataki mtu, yaani hakuna maelewano. Mikesha ya dharura ni mingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwani ya heri mpendo ukosee chochote. Kosea kuvaa, unaweza kaenda kwa fundi akakurekebishia.
Na kugombana heri chumba kiwe hata kina sound proof.
Anakuambia heri kiwe na sound proof. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani nakwambia unaweza ukapita kwenye hizi nyumba za Wapentekoste, hizi za kwetu, unaweza ukapita usiku. Unaweza ukapita, kuna muda unaweza ukapita ukasema, "Eh? Hapa anapoishi mchungaji Chuku na mchungaji Judi hapa. Ndio hapa." Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hapa. Hey. Unajua na kwamba unaweza ukarekebisha vitu vingi kwenye maisha yako. Unaweza ukarekebisha kikikosa. Unaweza ukarekebisha. Lakini sio ndoa. Kitakachorekebisha hiyo ndoa, aidha mrudi kwenye kuambatana. Bwana Yesu asifiwe. Mrudi kwenye
Kuambatana.
kusiporudi kwenye kuambatana, subirini tu kile ambacho kiliandikwa kije kiwatenganishe. Kweli nawaambia, msiporudi kwenye kusudi la ndoa ambalo Mungu alikusudia tangu mwanzo kuambatana ili mwili mmoja upatikane. Wapendwa, subirini tu, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Ni kitu nimesema, yani naongea na mume wangu sasa anasema ndio na hii kiboko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unajua kwamba wanawake, kwamba ndoa ukikosea, unajua kwa mwanamke, kwa sisi tulivyo, kuna kupatia, kuna kukosea. Kwa sababu wengi hapa tukiulizana tulikokutana, hamna mtu amekutana na mwenzake kanisani. Tunaelewana? Mlikutana kwenye viti virefu. Kuna mahali mmekutana. Yaani kuna mahali mmekutana.
Kutana.
Sasa ndio nadondokea, ndio huko mmeijua kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali mlikutana. Sasa pale mlipokutana pale, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukawa pale mlipokutana kweli ukawa bwana ulilenga ukapatia. Unaweza ukarusha jiwe, wanasema unarusha jiwe gizani. Anayesema yala limempata. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ulibahatisha. Kitu kikakubali. Na kweli ukompata kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mwingine yeye kwenye kitaa. Ulichoibuka nacho. Mimi niwape, nilikuwa naangalia hapo sasa hivi kabla sija kwenye sema. Wanachekesha vichekesho. Anasema, la hivi ingekuwaje Mungu akamuumba tu mwanaume alafu wanawake wote akawatia ndani ya maji kama samaki, alafu mwanamume ukitaka unayemtaka ukatafute ndoano uende. Sasa hivi ungekuta ziwa Victoria limejaa wanaume, kule feri wamejaa. Maana kuna mwingine anatamani apate Sato, mwingine Kambale, si ndio? Sasa mbaya ndio umerusha. Ametoka. Sasa samaki fulani unakuta na kichwa kirefu. Unasema, unajikuta unasema, wewe sikukutaka wewe mwenye komwe, unamrudishia kwenye maji.
Bwana umekuja mwenye komwe, sikutaka. Na wanasema ndoa ndio sehemu pekee kwanza, kabla hujaanza mashindano wanakupa cheti.
Hauna kuta kanasa mzee.
Hapo sasa. Mnaenda mmekubaliana, Chuku na Judy, sasa tumeamua kuambatana. Baba mimi yeye sielewi, sisikii. Hapa chukueni chenu niende. Wanaanza na cheti. Utashinda, utashindwa, cheti chukua. Kazeni basi. Tofauti na michezo mingine yoyote. Utakimbia, wa kwanza atapewa taji. Kwenye ndoa wanakutangulizia cheti mama. Na siku hizi mnavionyesha vyeti vyenu cha mwanamke na mwanamume. Sasa mnaanza kuingia kwenye mashindano sasa. Kila mtu na cheti chake pale kupiga picha ya kwamba tarehe fulani, tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2000 kanisa la KKKT Ubungo saa fulani, Judith na Chuku hao, cheti hiko kikubwa. Sasa ndio mnaingia sasa kwenye mashindano huko sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huko sasa ndio kama ulilenga. Sasa shida ya huko ukishapewa cheti kile, hapo kwenye hayo mashindano ni kufa na kupona. Umeshinda, umeshindwa, sawa.
Mm.
Hapo ni kifo ndicho kitakachowatenganisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ni kifo ndicho kinacho. Ndio wale wenzetu wanakamia, sisi huko hayo hatuyawezi. Bwana sisi hapa kwa kwani bwana tu tujiwekee mwisho wa 4. Akizingua wa kwanza, wa pili. Wa pili, wa tatu. Wa tatu, wa nne. Sasa wenyewe wakataa kwamba kwani sisi wanawake na sisi kwani wao nao sisi hatuchoki. Mnachokaga nyinyi tu, nyinyi sisi ndio wakuchosha zaidi, kwamba ukinichoka mimi unaweza kuchukua sana, ukichoka sana unaweza kuchukua Guinness mpaka hata wafike wanne. Mimi sichoki. Yaani sisi tukibaki na Kendi sisi hatuchoki. Huo nao ni uonevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza kule zetu upande wa pili. Kwa hiyo unaweza ukapata mwenzi ambaye anaweza akaja kuua kabisa maono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaua kabisa maisha yako. Wanaitwa dream killer. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Unaweza ukavuta uliyevuta. Unajua nimesema kwamba mwanzilishi wa ndoa ni Mungu
Mwenyewe.
Mungu wakati amemuumba Adamu, si ndio? Kuna mtu nilimfundisha hapa wiki hii. Nikasema usifikiri Mungu alimuumba Adamu leo Hawa kesho. It take time. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilichukua muda. Amen. Ilichukua Adamu ameishi peke yake muda. Muda. Muda tu ameishi peke yake. Mungu akamweka bustanini, akampa maagizo 1 2 3, Adamu akaishi. Akaishi, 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 akaishi. Mungu akaona, ndio tunarudi pale, Mungu akaona upweke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Akaona upweke kwa Adamu.
Upweke.
Akasema nitamfanyia nini?
Msaidizi.
Wa kufanana naye. Unajua kuna watu wanaishi na kopi za watu. Uliye nao hakika umefanana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Haya, unasema haya ndio anakuta mtu alichukua kopi sio ya kwake, akifika ndani azikopi, ndio talaka. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Si Mungu anakupa kufanana na wewe?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi turudi pale kwenye kusema kwamba kwamba kuna kukosea kuoa. Hakuna kukosea kuoa. Kwa sababu hata ukienda dukani kwenda kununua nguo, hutanunua nguo kubwa, hutanunua nguo ndogo. Utachagua nguo iliyo nzuri tu ya kukutosha. Namna sasa kwa kutumia ile nguo.
Safi kabisa swali.
Sasa hapo ndipo kunakuja na shida. Na kuoa, hakuna mtu anayekosea kuoa. Wakati unapoanza kutafuta mchumba, nafikiri utakuwa yani sijui tuseme nini.
Kwani kila mtu anapatia.
Hapo mnakubaliana vizuri kabisa.
Unaona kabisa huyu ana heshima, anaweza kuwa anakusalimia wakati anapiga magoti mpaka chini, eh? Vitu vingi vingi tu.
Tunakuja kwa majibu yako utayapata, tulia.
Kisha watu wanapoingia kwenye ndoa,
Aha.
hapo sasa ndipo kunakuwa kuna kashishi.
Mhm. Kwa basi ulikosea.
Kindumbwendumbwe.
Kidumbwedumbwe.
Ungepatia, ungepatia.
Hujakosea, hujakosea kuoa, hujakosea, ni kubadilika. Mtu anaamua tu kubadilika tu, lakini unakuwa
Si ndio maana tuko darasani.
Ehe.
hujakosea.
Tunakula shule.
Haya.
No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunakuja kwa majibu yako utayapata tu baba Diki. Ndio nakuja. Sawa. Tumesema mwanzilishi wa ndoa ni nani?
Mungu.
Wakati unamchumbia mchumba wako ulimshirikisha Mungu?
Kumshirikisha Mungu, sijamshirikisha Mungu.
Basi tulia. Tunakuja, tutakuja. Sawa, baba Diki, sikiliza. Wakati Adam anaumbwa. Sawa? Wakati Adam anaumbwa, Mungu alichosema cha kwanza, nitamfanyia msaidizi wa kufanana wa kufanana naye.
Anaumbwa. Msaidizi. Dizi. Naye. Naye.
Kabla hajamleta Hawa, kabla hajamleta Eva, Mungu alimpitisha kwenye test. Unajua hilo eh? Alimpitisha kwenye testi kwanza, ili Mungu aone katika Hawa Adamu atapata wa kufanana naye. Tunaelewana? Mungu akaumba wanyama na ndege, tunaelewana?
Ndio.
Akawapitisha mbele ya nani?
Ya Adamu.
Mbele ya nani?
Ya Adamu.
Lengo la Mungu aone Adamu katika Hawa atapata wa kufanana naye. Tunaelewana? Kabla Hawa hajanyanyuliwa. Amen. Testi ya Mungu kabla hajampa Hawa ilipita testi kwanza. Uhitaji Adamu anao, upweke upo, kusudi la Mungu tayari. Amen.
Amina.
Tunaelewana mabadiki? Amen. Kwamba hitaji la mwenzi Mungu ameshaliona kwa Adam, akasema subiri kwanza, testing kwanza. Amen. Testing kwanza. Akapitisha kwa ndege na wanyama. Je, Mungu aone Adamu atapata kufanana naye hapa? Akapita twiga, na Adamu ndo aliwapa majina. Akasema Bwana, huyu sifanani naye, aende. Unaelewana? Akapita tembo, akasema huyu sifanani naye, aende. Huyu ni simba, sifanani naye, aende. Huyu ni tumbili, sifanani naye, aende. Huyu ni nyani kweli, naona ana maziwa kifuani, sifanani naye, aende. Ilikuwa ni testi ya siku moja, ni testi ya wiki moja, eh? Akamaliza wanyama wafugwao na waporini, akaja ndege, eh? Kuna ndege mzuri kama tausi. Hivi alipopita mbele ya Adamu alipochanua hivi, Adamu akasema wow, huyu ataniburudisha. Lakini Adamu akasema no, na uzuri wako nenda, sifanani na wewe. Haleluya, sifanani na wewe, nenda.
Amina.
Narudi kwenye ndoa ya kimungu sasa. Amen.
Amina.
Ndipo Bwana Mungu alipopasi ile test, Biblia inasema Adamu hakuona wa kufanana naye. Mungu akaingilia kati mwenyewe. Sikiliza, aliye mwanzilishi wa ndoa. Amen.
Amina.
Akaingilia kati mwenyewe kuianzisha baada ya Adamu kwenda kwa akili zake kuona hapa sina wa kuanzisha naye maisha hapa. Hata kama twiga unaonekana mrefu na shingo yako unavutia, nenda. Sawa. Mungu akampiga nusu kaputi, akachoma ubavu. Alipoamka Adamu anasemaje? Huyu ni nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu, naye ataitwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mungu ndipo anawabarikia. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana kesi ya bustani ya kula tunda, wakati Mungu Nimejificha. Kwa nini umejificha? Je, umekula mti wa matunda nilikwambia usile? Alimwambiaje? Huyu mwanamke unanipa kwa sababu sio tunaelewana. Mimi walipita sikuona wa kufanana naye. Wewe ukanipa. Kwa kama Bwana amekupa, una mahali pa kurudi kwake kumuuliza mbona amekuwa hivi? Ulivyonipa ilikuwa wewe hivi? Ndio nikuuliza, ulimuuliza Bwana? Au alipopita ukaona ukasema njoo, kumbe umechukua tumbili. Nani ajuaye? Kumbe ulivuta tembo, nani ajuaye? Kumbe ulivuta chatu, nani ajuaye? Sasa ndio hivyo, hata kuonyesha. Ngoja nikwambie. Mimi nakwambia unayo, yani tunapozungumza kwa habari ya wachumba. Mnapokuwa wachumba, kusema atajifunua kwako kwa 100% ni uongo. Unachokiona ni kivuli. Tunaelewana?
Amina.
Unachokiona ukweli unakuja.
Ni kivuli.
Kweli mwenyewe hayupo.
Sasa kama pale unasema alikuja akanyenyekea vizuri, nikuulize hivi, wakati anakuja twiga anakujaga kwa hasira?
Anakuja. Ana madaa huyo.
Anakujaga kwa hasira? Na shingo anaizungusha. Unasema wow, ngoja ingie ndani. Tabia za twiga utaziona tu. Twiga anakulaga majani ya chini mapema. Mambo yake ni juu tu, utatamani umshushe ashuki. Ndio nakwambiaje, tunajifunza leo. Tunaelewana wapendwa? Lengo ni kuwafundisha watoto wetu watulie, wasubiri. Sio kila dakika kwamba mimi huyu tayari. Uliza kwanza Bwana, Bwana. Yaani kama kweli Bwana amekusudia, hata kama kutatokea shida kama iliyotokea kwa Adam, una mahali pa kuulizia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Una mahali pa kuulizia Bwana, wewe Bwana, mimi nilifunga, niliomba Bwana kabisa, ulisema na ulithibitisha kwa jambo moja mbili tatu, ndio maana sikuona tembo, ndio maana sikuona tumbili, ndio maana sikuona fulani, ndio maana Mungu nilisubiri kwa wakati huu, ndio maana Bwana niliona hapa ulifanya, hata Mungu kitotokea ni Bwana ulifanya. Unarudi sasa, ambaye ni mwanzilishi wa ndoa aliyekupa. Ndio nikasema tuulizane, kila mtu hapa, kila mtu alikutana na mwenzake mahali. Je, ulimuuliza Bwana huyo ndiye? Leo sasa tuna kila sababu ya kufundisha vijana wetu. Tuna sababu za kufundisha watoto wetu. Sisi tuliomjua Kristo, watulie kwa Kristo. Wakati wa uhitaji ukifika, wasije wakajikuta ameingiza ndani, kumbe kaingiza chatu.
Chatu.
Maana kila mmoja atakuja kwa kuvutia kwa namna yake. Akaimba mwimbaji mmoja, kaka usioe meno, kuna siku yatamoka. Sio wengine yani wanakuja, tuongee ukweli. Tuongee ukweli. Ulimuona kwa sababu yamkini labda alikuwa na muonekano mzuri nje. Mimi nilimuolea miguu, na miguu hatuoi miguu. Hatuoi miguu, hatuoi macho. Tunang'oa connection, kuambatana. Haijalishi mtu yukoje, tunachotafuta ni kuambatana, nia moja. Hatuoi miguu, hatuoi pua. Wengi wameangukia pua kwa sababu walioa pua. Wengi wameoa midomo. Na mabinti wengi wameoa siku wanaita six pack, wameolewa na six pack. Wanaume wanaenda jimu, kapanda basi asema hata nikimtambulisha kwa rafiki zangu. Shemeji yako huyu hapa anaweza hata kumpost, sasa mimi nitampostije? Tafuta wa kuposti uone. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndipo kosa, yaani hapa ndipo shetani anapotendea watu kwa akili.
Watu wanaoa rangi. Unasema kwamba anaweza kaenda leba mara mbili mara tatu rangi ikafifia. Ukaoa jicho, akipata ajali unaacha. Tulioa jicho. Nilimwolea miguu, sasa miguu yenyewe aliumwa akakatwa miguu mimi tena basi. Tulioa miguu kwa yani ukutafuta kuambatana. Kwenye kuambatana hakuna macho, hakuna miguu. Akikaa kama anadondoka, anadondoka kama anakaa. Sisi tunaelewa? Akiangalia kama vile analia. Lakini kama kuna kuambatana, mwili mmoja ukapatikana, it doesn't matter vitu vingine.
Amina. Amina.
Waje kusikia tunasema kwamba une kampendea nini yule? Alikosa kabisa wanawake. Alikosa kabisa wanaume. Kwani kuna watu, kuna vitu fulani wanaviangalia, wanaona kama vile kuwa mwanamume ni kuwa mwanamume fulani hivi yani. Kuwa mwanamume yani ni kuwa mtu fulani hivi. Wewe utavuta tembo, na unajua tembo akikanyaga mahali ukifa mpaka uoze ndio anyanyue mguu. Tembo akiua mtu akikuweka chini ni siku hizi haondoki hapo mpaka unuke. Hili ndio kosa watu wengi sana wanafanya mabadiliko. Na ndio watu tunarudia tena, kuna divorce nyingi. Mimi naongea sababu kuna wengine ndoa ambazo yani hazina hata miaka miwili zimedivorce na ni wapendwa na walitumika kwa viwango vikubwa. Na nikasema mimi sikujua. Yaani sikujua kama atakuwa hivyo. Yaani nikasema hivi hata chupa nasema hivi kweli mke wangu ikitokea kabisa kweli ndoa zikafutwa zote, sasa tunaanza huko. Nilichagua tena mimi kweli mimi. Nikasema ndio maana kweli wa Pentecost hapa hapa. Kweli ikitokea ndoa zikafutwa, kuna watu hapa hawatarudiana, hata hutamchagua huyo tena uliye naye.
Wow.
Hutamchagua huyo tena.
Hawezi.
Maana hajakufikisha hapa, kakufikisha hapa. Ukiangalia watanionaje hizi ndoa za Kikristo, na kufa hafi.
Amina mama.
Na kufa hafi. Hafi. Hafi.
Sasa ukaja kugundua baadaye ni mchawi.
Ndio hapo ndio tunarudi pale pale.
Vile gundua
Mchawi.
nani?
Mkeo mumeo.
Anawa mchawi. Amembea.
Kirahisi hivyo.
Unajua faida ya hii wapendwa. Hii. Naomba ushuhuda mmoja. Kuna mimi kipindi tunachumbiana na Chuku. Huyu dada alikuwa ni mfanyakazi wa kina Chuku. Naweza kashamtuliaga sana ushuhuda hapa, anaitwa Mary. Kwa dada wa Iringa. Dada ameokoka kweli kweli, mfanya kazi alikuja kama mfanyakazi wa ndani kwa kina Chuku. Amen. Ameokoka kweli kweli. Kanisa alikuwa anasali kule Dallas Mabibo. Mchungaji wa Dallas akampeleka mpaka kusomea uchungaji. Wakati yuko chuoni, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati yuko
Chuoni.
akakutana na kijana. Baada ya kukutana na kijana kule chuoni, Sambole Chacha, wakaja binti wa watu amejitunza, sasa ile kule sasa anataka kupewa huduma na kanisa, binti aolewe. Chacha akaleta proposal. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti kilichomuokoa binti alikuwa ni muombaji. Amen. Binti alikuwa muombaji. Mary alikuwa ni mchungaji mpaka kesho. Kama kuna kanisa ambao wanatuombaga sana kwenda kufanya huduma huku kunaitwa wapi? Maeneo ya Tabata Tabata. Dada yake Chuku ni mchungaji kwa sasa. Lakini wapendwa, yule dada siku ya send off yake, Chuku alikuwa mwenyekiti, sitasahau. Sababu send off tulifanya nini? Ilifanyika pale ukumbi unaitwa Mama Lende miaka ile pale Extend gorofani juu.
Tulibeba beba wapendwa. MC alikuwa MC mmoja anaitwa Mchoke Babu, ni ambaye pia dada yake naye mume wake walikuwa ni watu wazuri sana wa madhabahuni sana sana. Huyu kaka ananiumiza mpaka kesho, na yeye amedivorce na mke wake, ameoa mke mwingine, tena ameenda kuolea kwenye makanisa ya manabii. Huyu kaka alikuwa akipokea mafunuo ya nyimbo za kuabudu balaa, alikuwa na upako wa kuimba, lakini shetani alivyo mjanja, ile ndoa imekufa na huyu kaka akaoa mwanamke mwingine. Sasa nirudi kwa Mary. Mary siku tu ile kwanza advertising ya kwanza siku ya send off. Binti yuko saluni. Tulipitia kwa mamake mdogo mmoja hivi pale Mabibo. Siku ile kwanza ya send off pale alikufa dada yake, mama yake mdogo na mtoto. Advertising ya kwanza. Wanakuja ukumbi, tumetoka kupika, ndio nyumbani tuliopikia hapo hapo. Kwa tumejiandaa, vyakula vimewekwa kwenye mapika hapo, vinaenda ukumbini, waliovaa, waliooga na nini na nini. Watu wengine wanaenda kwa miguu, wengine wamebebwa na gari, waondoka. Wabaki watu wa mwisho mwisho. Waliobaki wa mwisho wale watatu, mama mwenye mtoto wake kama miaka 4 ambaye ni dada yake bibi harusi na baba yao mdogo, wabaki wafunge nini? Wakaondoka na kapu la mwisho la zawadi. Sasa tutakuja nao sisi makapu ambayo kwa wamefanya kwenye kitchen party. Kwa hiyo makapu yale, vyombo vile vya udongo wamebeba kwenye likapu likubwa, wakapata sasa hivi tupikie nauli 300. Wakasema sasa hivi tushachelewa na tusikia tushapigiwa simu, bibi kashafika pale ukumbini, tuingie. Mama mdogo aliye binti aliyetokea kwangu mmoja akapokelewa aingie ndani. Wakapanda kidaladala 300, yaani tuseme kama wanatoka Boko wanaenda hata pale njia panda mbali. Wakasema tuwahi tupande tu kidaladala, ni sehemu ya kutembea of course, kama hapa labda na Mama Isaya. Amen. Wakapanda kidaladala, wakashuka vizuri step, wavuke barabara. Wakavuka barabara ya kwanza vizuri, ile ya pili wakagongwa pale pale. Mmoja akafia hospitali, mmoja alifia pale pale. Vyombo pale pale nikipasana, watu wamegonga, wakosa kuja kwenye hii harusi hapa, maana tumeona mavyombo, tumeona si manini, ndio tunakimbia pale watu, Chuku alikuwa mwenyekiti, ndio shughuli inaenda pale, anasema jamani, nyamazeni kimya. Aliyefariki ni mama tulikotoka kupika na dada yake. Na hiyo advertising ya kwanza. Kumbe mume mchumba ni mchawi kupindukia. Ni mchawi wa wachawi. Mchumba. Anamuoa mama ambaye anaenda kuwa wakfu mchungaji. Kumbe wametuma agent kwamba ile huduma isiende kufanikiwa. Sasa tunampataje huyu binti? Kwa sababu tumemtafuta na tunarudi pale. Tumemtafuta kote. Anataka kwenda kuanza huduma na ni binti mwenye msimamo na Yesu. Asa anapoenda kukabidhiwa kanisa, anapotaka kwenda kuolewa, tupenyeze hapo mwanamume kama mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo advertising ya kwanza. Advertising ya pili, wakaenda ndio walifungiwa Arusha, hoteli wasikumbuki. Wakarudi. Kumbe kinaanzia honeymoon. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndoa ilikuwa ya mateso. Ile ndoa ilikuwa ya mateso, ya mateso wapendwa. Wa mateso. Tayari mimba ya mtoto wa kwanza, mimba ya mtoto wa pili. Ikafika mahali wakaona hii ni balaa. Ikatokea kwenye huduma moja kanisa lake mama siku na binti akawa akaeleza kazi alikuwa ametumwa kuifanya. Kipindi kile cha sasa kashakimbia baada ya kuona kama anataka kwenda kuumbuka. Kakimbia akaenda akatokomea. Mpaka hivi leo hawako tena pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ziko changamoto. Sasa huyu kinachotaka kuwatenganisha ni kifo. Tunaelewana? Lakini sasa kifo hakijawatenganisha. Mke kabaki anafanya huduma na watoto wake, mume kasepa karibia miaka 10 sasa. Kuolewa hawezi kuolewa, unajua. Hawezi tena. Tukirudi kwenye ndoa, agano la Kikristo. Hata kama mume alikuwa mwanga mchawi kiasi gani, mume tu alichokifanya yeye kaamua kusepa, kaanzisha familia nyingine. Lakini tayari huyu mwanamke, hata kama unafanya huduma, huwezi kufanya huduma katika vile viwango vinavyotakiwa. Si tunaelewana? Amen. Mwisho tena alivyo mjanja. Sasa kosea kila kitu, usikosee kuoa wala kuolewa. Amen. Anafanya huduma sawa. Hivi nikuulize, kwa umri wake alikuwa Mume, kwa sababu uhitaji wa mwili upo. Tunaelewana wapendwa? Uhitaji wa mwili upo. Lakini mume alisha sonso, alisha nini sijui kula chonjo, lakini sababu ya kuondoka, kwa sababu kule mume kumbe alikuwa ni mchawi na alikuja kwa mission maalum. Sasa binti, lile agano limesha mfunga na ni mchungaji tayari, tunaelewana?
Mfunga.
Hiyo huduma inakuwaje ngumu? Bado hiyo huduma inakuwaje ngumu?
Ngumu sana.
Unatakiwa usimame mbele za watu waambie watu Yesu anaweza. Yesu anaokoa. Eh? Mume alikuwa mchawi akasepa zaidi ya miaka 10 na kama binti yake ya kwanza anafuatana na sifa. Wameshana kidogo sana. Na alimwacha akiwa na watoto wadogo. Kwa hiyo tunazungumza miaka 10 karibia na mitano na zaidi. Hata kama una upako wa kufufua maiti. Hata kama ulikuwa una upako wa kufufua maiti, hapo eneo la ndoa likiwa na mistake, hizo maiti utaombaga na kuombaga zifufuke. Unaweza ukakosana na baba na mama wala, lakini ukikosea kwenye mke, hata kama yuko huko, mimi nakwambiaje, kama bwana, narudia tena, yaani kama kuna agano mlishaingia naye, linatesa mabadiki, linatesa. Ndio kwa maana unasikia unasema tu, yani tuongee tu ukweli wanandoa. Hivi yule mwenzako tu kuna kitu tu akikufanyia unasikia kana kwamba kama vile si unanielewa eh? Yaani hata kama kakujibu tu, tunaelewana. Hata tu jibu lakini lika kuchoma kwake ni tofauti na atakapokujibu mtoto. Tunaelewana? Au anataka kujibu jibu hilo hilo mama yako. Lakini akikujibu Sara lina tofauti namna ya kulipokea. Tunaelewana? Atakavyo nijibu mimi kaka yangu au mzee Urasa, hilo jambo hilo akinijibu Chuku litakavyopenya hapa, kama kuna kule kuambatana na ule mwili mmoja huko,